Nikukaribishe sasa mtazamaji na msikilizaji wangu ambaye sasa umekuwa ukiendelea kufuatilia akaunti yangu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Mussa Chessa Online TV. Nikukaribishe tena, ni mara nyingine sasa ambapo niko tayari kwa ajili ya kukuhudumia, niko tayari kwa kuanza kufagia yale matatizo yako ambayo yamekuwa yakakutesa na kukusumbua kwa muda mrefu. Kumbuka, Mungu ameniwekea kitu, Mungu ameweka kitu katika moyo wangu ili kusudi nikuhudumie wewe. Mungu ametazama, aliniachia niende kule ambako nilikokuwa nikienda kwa ajili ya kutumika na shetani, ili Mungu aweze kunipatia hizo mbinu za kuweza kumpiga shetani sawa sawa. Ndio maana saa hii ninapozungumza, ikiwa kuna wachawi wananisikiliza, ikiwa kuna waganga wananisikiliza wa kienyeji, ikiwa kuna majambazi wananisikiliza, watakuwa wanajua kwamba huyu mtu anayeongea, huyu Musa anayeongea ni mtu wa namna gani. Lakini pia kama wewe ulikuwa unifahamu, ni mara yako ya kwanza nimesema naitwa Fagio la Chuma, amini Fagio la Bwana. Naitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa. Mussa Chessa ni mtu ambaye nilikuwa nafanya matukio mengi ya kutisha. Nimeharibu maisha ya watu wengi sana kwa namna ya tofauti, lakini bila kujali yote ambayo nilikuwa nikiyafanya, niliyaona kabisa kama nayafanya sawa sawa na jinsi ambavyo nilikuwa nahitaji na kuamrishwa kwamba niyafanye yale, lakini ilikuwa ni kuharibu maisha ya watu, ilikuwa ni kupoteza maisha ya watu, ilikuwa ni kutenda dhambi kubwa ambayo nilikuwa nikifanya, lakini nikiwa ninaona kabisa kwamba ni sehemu ya kuweza kupata maisha yangu yaweze kuwa sawa sawa. Ndio maana nilifanya matukio makubwa sana, matukio ya kwenda kuzimu, matukio ya kuwafanya watu kupooza, matukio ya kuwafanya watu kuharibu ujauzito, matukio ya kufarakanisha nyumba, ya kuharibu kazi za watu. Ni mambo niliyokuwa nikiyafanya. Lakini unaweza kuona Mungu wangu alivyokuwa wa rehema, bila kujali nimeua watu wangapi, bila kujali nimesumbua watu wangapi. Ukiniuliza kwamba niliua watu wangapi, siwezi kukujibu. Ukiniuliza nimesumbua watu wangapi, siwezi kukujibu. Kile nataka kusema tu kwamba yeye Mungu alioniokoa alikuwa kumbe na makusudi yako. Nazungumza haya kwa sababu nimefanya matukio mengi sana katika nchi yangu ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Matukio nimefanya mengi, ukianzana na matukio ya ujambazi. Nimefanya ujambazi wa kutisha sana katika nchi yangu ya Tanzania. Nadhani jeshi la polisi la nchi yangu ya Tanzania linafahamu kwamba huyu Mussa Chessa alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini unaweza kuona jinsi Bwana alivyonibadilisha, alivyoyabadilisha maisha yangu na kuniweka hapa nilipo. Lakini nimefanya matukio mengi ya uchawi na ushirikina wa kutisha, matukio yale ya kichawi ya kutisha. Wewe kama ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, basi utakuwa unajua kabisa huyu Mussa Chessa anayezungumza alikuwa ni mtu wa namna gani katika sekta hiyo ya uchawi. Lakini pia kama wewe ni Mtanzania, utakuwa unajua kabisa kwamba huyu Musa alikuwa anatisha namna gani kwa matukio ya uchawi, kwa sababu sikuwa najificha, yako mambo mengi niliyokuwa nikiyafanya. Nimesafirisha misukule mingi sana kuitoa mkoani Kigoma kuipeleka mikoa ya juu kuanzia Dar es Salaam kuelekea na mikoa mingine yote. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka niseme, Mungu ameniokoa kutoka kule na kwenye yale niliyokuwa nikiyafanya. Kumbe alikuwa na makusudi na maisha yako, alikuwa na makusudi na maisha yangu, ili kusudi kila alichokiweka kwangu kiwe msaada kwa ajili ya wewe pia kusumbuliwa. Haijalishi kwamba nimepita, amini umepita kwenye mapito gani, haijalishi kwamba umemkosea Mungu namna gani, haijalishi kwamba umeumizwa na huo ugonjwa ulionao kwa namna gani. Sikiliza, lipo kimbilio na lipo jibu la kweli ambalo hapo ndipo utakapopata pumziko. Na leo Mungu ameniita kwa ajili yako, Mungu amenituma kwa ajili yako ili kusudi niweze kutamka kitu na yale matatizo yako Bwana aweze kuyafagia na wewe ukae sawa sawa. Ndio maana ninakukaribisha, ninakusihi ili kusudi uendelee kuwa pamoja na mimi, tuendelee kufuatana pamoja ili kusudi uweze kujua yale Mungu ambayo anahitaji kuyafanya katika maisha yako. Nimezungumzia habari za uchawi, nimezungumzia habari za kusafirisha misukule. Sikiliza, kuna watu wameumizwa wakifikiria kwamba wanaenda sehemu zilizo sahihi, lakini bila kujua wameendelea kuumizwa na kuumizwa na kuumizwa na wale wanaojiita ati ni watumishi wa Mungu. Sasa Ndio maana nimesema wewe ambaye umeingia katika akaunti hii, ambaye umesubscribe tayari na ambaye tayari umeanza kutazama, lakini usisahau sasa kucomment. Comment yako ni ya muhimu sana kwangu, ili kusudi wewe niweze kujua nini unahitaji, jinsi gani unahitaji niweze kuhudumia. Sasa utapofanya hivyo na kusubscribe hivyo, basi utayapata haya ambayo sasa ninakuja kukuambia. Nimesema kuna watu wengi ambao wanaendelea kuumizwa na wengine wameshaumizwa tayari, ambao wameenda kwa wale wanaojiita ati ni watumishi wa Mungu. Sikiliza, wakati bado sijaokoka, kumbuka nimekuwepo nikifanya mambo mengi sana, hasa sasa matukio haya ya ushirikina. Nilipoanza matukio ya uchawi na ushirikina, ndipo nilipokutana na wale waliokuwa wanajiita na ambao bado wanajiita ni watumishi wa Mungu, ati wao wanasaidia watu na kuwaaminisha watu kwamba yale wanayoyafanya yako sawasawa, na kumbe kuna nguvu za ziada ambazo zinatumika. Na mimi kule nilikokuwa nilikuwa nahusika kuwasaidia kusapoti yale mambo yao yaendelee kukaa vizuri, na wale wanaoongozwa na hao waweze kuamini kabisa kwamba kumbe hapa tulipo tuko sawasawa. Sasa sikiliza, maandiko anasema ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Mungu alioniokoa amenileta kwako ili kusudi mimi niwe sababu ya wewe kuijua kweli, nayo kweli ikuweke huru. Wakati nikiwa bado nafanya matukio ya uchawi, nilipokuwa nikisafirisha sana hiyo misukule, kuna watu walikuwa wananifuata, na hasa wale wanajiita ni watumishi wa Mungu. Nimesema nilishafuatwa na nilishafanya kazi na wale wanajiita maaskofu kwa ajili ya kuaminisha watu ati wamefufua, ati wamerudisha, niseme kile Kiswahili kilichokuwa kinazoeleka sana, ati wamerudisha watu ambao walikuwa wamekufa, watu waliokuwa wamepotea katika familia yao kwa maana ya kuzikwa. Na watu wakawa wanaamini kabisa kwamba askofu fulani ameweza kurudisha watu, ameweza kufufua watu, kuna watu ambao wameonekana. Sikiliza, nilikuwa nayafanya hayo ni mimi hapa Mussa Chessa ambaye unanitazama, na wewe ambaye ulikuwa ninafanya kazi na wewe, haijalishi ni uko namna gani, umesimama namna gani kwa hizo nguvu zako za giza. Sikiliza, kama nilivyosema kwamba ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Sikiliza, nilikuwa nasafirisha misukule, na nikisafirisha hiyo misukule nawapatia wale ambao walihitaji kuwaaminisha watu wao, ili kusudi wale waumini wanaongozwa nao waweze kuona kwamba wao wameweza kurudisha na wao wameweza kufufua. Sasa ni wakina nani ambao niliokuwa nikifanya kazi nao? Ni watu gani ambao nilikuwa nikiwapelekea hiyo misukule? Kwa kupitia akaunti yangu hii ya Mussa Chessa Online TV utayapata yaliyo mengi mpendwa. Ndio maana nasema usiache kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe kila kitakachokuwa cha kwanza mimi kuzungumza na wewe, na wewe ulio subscribe utakuwa unakipata kwa moja kwa moja. Sasa utayapata yaliyo mengi kwamba ni watu gani niliokuwa nikiwasafirishia hiyo misukule, ni watu gani niliokuwa nafanya nao kazi, hao wanaojiita ni maaskofu na wachungaji, hao wanaojiita ni mashehe, hao wanaojiita ni mausazi, lakini kumbe wanawapotosha watu. Sasa kwa kuwa Mungu ameniokoa na kunitoa kule, sioni vibaya wala sioni hatari kuyazungumza yale yote ambayo niliyokuwa nikiyafanya pamoja na wao, kwa sababu mimi Mungu ameniokoa na kuniweka hapa. Ndio maana ninakuwa muwazi na ninakuwa mkweli, kwa sababu nimejua kweli, na hiyo kweli sasa imeniweka huru. Lakini leo kabla sijaendelea, nimesema utayafahamu yaliyo mengi sana. Leo nimekuja kwa ajili ya kuomba na watu ambao wamekuwa wakituma SMS kwangu nyingi sana. Nina SMS hapa, nina SMS karibia 1000 kama na 200 hivi ambazo zimefika kwa ajili ya kuhitaji huduma za maombi. Na leo nitakuwa na SMS ambazo ninazisoma na kutoa huduma ya maombi moja kwa moja, na hii ndio makusudi ya hii Akaunti yangu sio makusudi ya sio akaunti tu ya kuangalia vitu vingine vya tofauti, lakini ni akaunti ya kwa makusudi, ni akaunti makusudi kwa ajili ya kukuhudumia na kufanya wewe uliokuwa na shida na matatizo, basi Bwana aweze kukukomboa na aweze kukutua mizigo yako kama vile ambavyo watu wengi wanavyoendelea kufunguliwa. Sasa hapa ninayo SMS ambayo inasema, Shalom mtumishi, naomba unisaidie. Nilikuwa nafanya kazi benki. Kaka akataka niwe nampa mshahara wangu. Nilipokataa akaniambia utaona. Ilikuwa ni Jumatano, Jumamosi nikapata ajali. Ninaomba unisaidie. Sikiliza, kuna watu wapo kwa ajili ya kulipa visasi katika maisha yao. Kuna watu wapo kwa ajili ya makusudi ya wewe uharibikiwe, halafu wao waweze kunufaika. Sasa ninazungumza na wewe uliotuma hii SMS kwamba kwanza kaka yako alikwambia umpatie mshahara wako, uwe unampatia mshahara wako. Anasema naomba unisaidie, nilikuwa nafanya kazi benki, kaka akataka niwe nampa mshahara wangu. Kwa hali ya kawaida hauwezi kuwa unafanya kazi wewe halafu kaka yako unampelekea ule mshahara. Sio tu kaka yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni mzazi wako, haiwezekani kwamba wewe unafanya kazi halafu aweze mshahara wako uweze kumpelekea mtu mwingine zaidi ya wewe unayefanya kazi. Hicho kilikuwa ni kigezo cha wewe ukatae ili kusudi aweze kupata sababu ya kutengeneza na kuyafanya yale mabaya aliyokuwa amekusudia kuyafanya. Sikiliza, mchawi kwa asilimia kubwa hutafuta sababu. Akishapata zile sababu hufanya kile kitu ambacho anakifanya kwa kujiamini zaidi, kwa sababu kuna sababu alishaitengeneza kwako na wewe ile sababu ikawa imekunasa. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ulipata ajali, na kwa sababu ulipata ajali, mimi ndiyo nilikuwa bingwa wa kutengeneza ajali.